Hadi habari yako?
Ah, safi kabisa.
Mzima.
Wanasema sherehe, kwenye sherehe kunakuwa kuna wanafiki, kuna wachawi, kuna washenga na watu wote wanakuwepo. Sasa sisi tulikuwa wachawi leo, tumekuja kumchawiwa mtani apoteze pointi 3, ila kwa bahati mbaya tumetoka kwa unyonge kidogo.
Hajapoteza.
Kazipata pointi 3, kwa hiyo anaenda kuwa na pointi 31 wakati sisi tunaenda kuwa na pointi 30 kesho. Kwa hiyo bado atakuwa ametuacha kana kale ka pointi kamoja kale ambako tutakachukua kwake.
Kwa mara ya kwanza mmoja kucheza katika uwanja wa KMC, unaona kesho dhidi ya Mashujaa itakuwa mpira wa aina gani?
Ah, mpira mzuri sana. Unajua Yanga popote, Yanga hata tungecheza peponi bado tutacheza vizuri sana. Yaani tukifa wote tukaenda kucheza peponi, hata kiwanja kiwe kina miba, bado Yanga ndiyo itakuwa bingwa. Kwa hiyo naona mchezo mzuri ambao utachezwa kesho hapa, na kwa sababu ndio mchezo wa kwanza utakaochezwa katika wilaya ya Kinondoni, na si wana Kinondoni tunafurahi kuona kwamba sasa michezo imehamishiwa kwetu, japokuwa ilikuwa inachezwa kule Chamazi, tulikuwa tunapata tabu kidogo kwenda kule, na hasa tulikuwa tunapata tabu tukifungwa, kwa sababu kutoka Chamazi kurudi Kinondoni ukiwa umefungwa, shughuli yake inakuwa sio polepole. Kama una gari unaweza kupata ajali.
Ila kutoka Kinondoni,
Hapa Kinondoni sasa hivi hapa sasa hivi hata kulala nje nalala hapa. Bahati nzuri mimi hapa ni nyumbani. Hapa mimi nyumba ya tatu kutoka huu uwanja huu ndio nyumbani kwetu. Kipindi hicho huu uwanja ulikuwa una matairi tu hapa, kwa hiyo ndio tunakaa. Kwa hiyo mimi nikifungwa kesho nalala hapa hapa nje.
kitu gani kinakuaminisha kwamba kesho mtaondoka na alama tatu hapa uwanja wa KMC?
Sasa hii Yanga sasa hivi si ndio ya yule Sead Ramovic Mjerumani ambaye kashaanza kushinda. Unajua mechi si tumetoa draw ile mechi ya nani ya hata draw si pointi moja lakini tumepata pointi moja sababu pointi ipo pale.
Mechi gani mlishinda? Ile ni draw, so ushindi.
Kwa hiyo tulianza kushenencha goli pale katika uwanja wa Lubumbashi. Kwa hiyo ni dalili nzuri, na hata kama unasema ni draw basi ndio hivyo, mtoto anaanza nchecheme nchecheme ndio kashaanza tena hiyo. Kwa hiyo tukianza kutoka nduki sasa tunaanza kushenyenta mengi. Kwa hiyo tumeanza kupata draw katika mchezo wa kimataifa kati ya sisi na TP Mazembe ambao ndio timu ngumu pia, timu za mabingwa. Kwa hiyo tukija huku uhakika wa kushinda upo, hatuna mashaka juu ya kushinda kwa kesho.
Unaona Sead Ramovic kashaanza kuingia kwenye mfumo.
Ndio mimi naona kwamba gemu ya kwanza alikuja, alikuwa mgeni, tukacheza na ilikuwa ni Al Hilal Omdurman alikuwa mgeni, alikuwa kama na siku mbili au tatu hivi. Tukaja tukacheza mechi ya pili Algeria, kidogo napo hata wenzetu walicheza kule, unaona uchawi wa kule ulikuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tulifungwa wote. Kwa hiyo pale hakuna cha kumlaumu kwa sababu kama kilichompata kenge na mamba kimempata kile kile. Kilichompata mamba, mamba ni sisi, wao ni kenge. Kwa hiyo kilichompata mamba na kenge kilimpata nyani kubwa, kwa sababu nyani kubwa inaitwa Godzilla, na ngedere kikampata, ngedere naye akapigwa. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu pale. Kwa hiyo tunachokiangalia sasa ni mechi za sasa hapa za hasa za ligi, kwa sababu sasa hivi nafikiri mpaka mwakani tutaanza tena mechi za mabingwa kule. Kwa hiyo za mwaka huu tutaumaliza vizuri kwa kushenyenta.
Baada ya ushindi wa leo wa klabu ya Simba, kwa upande wako sasa imekuletea uoga wote katika ligi kuu?
Hapana, sababu sisi tunaamini kwamba hii sasa hivi ni mechi, Simba ina mechi ya 10, hii imekuwa ni mechi ya 12. Yanga na sisi kesho tunapata mechi ya 12. Azam wana mechi kama 13 au 14, wametuzidi mechi kadhaa. Kwa hiyo tukiangalia kwenye uhalisia ni kwamba Simba inaongoza kwa pointi moja, kwa maana ina game chache kuliko Azam. Kama itashinda au itatoa hata draw point, yani hata ikipoteza hata mechi moja bado inamzidi Azam. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba Simba inatuzidi pointi moja, maana hilo liwekwe wazi kwamba inatuzidi pointi moja, na sisi wanajua kabisa tukikutana na Simba tutachukua pointi tatu kama kawaida yetu. Kwa hiyo hizo pointi tatu sisi tutamsubiria, nafikiri mwakani kama mwezi wa pilipili hivi tunaweza kukutana naye. Tukikutana naye tunanyang'anya zile.
Kikosi alichonacho mpinzani siku ya leo, unaona kuna dalili ya wao kuchukua ubingwa msimu huu?
Kikosi cha mpinzani cha mtani ni kiko vizuri sana sasa hivi kiukweli, ile hali ya uteja wa Simba umepotea, na sisi wapenzi wa soka tunafurahi kuona hizi timu hasa za watani wa jadi zinalingana lingana kidogo kwa uwezo. Kwa hiyo kikosi wamekifua kwa muda mrefu, lakini na sisi tusijiweke nyuma, tuna kazi ya kukifua kikosi chetu. Ni kweli wachezaji wetu wengi wameshatumikia mpira kwa muda mrefu, kwa hiyo inawezekana kwamba waangaliwe vizuri. Kama muda wao wa kucheza ushapita, basi tujaribu kuangalia damu mpya tuweze kuendana na kasi ya wenzetu watani. Lakini kama kocha, tunamwamini kocha wetu. Kama kocha ataona bado wana nguvu, weledi na bado wana morali ya kucheza, basi waendelee kucheza. Sisi Yanga yetu tutakufa nayo.
Lakini kama kuna uwezekano wa kupata wachezaji wengine wapya ambao wana uwezo wa kuja na kasi kama wenzetu, kwa sababu tukiangalia kikosi cha mtani ni kwamba wachezaji wengi ni kweli wana morali, kuna watu wa kuwatuma kazi. Kwa sababu mimi nachoona kikosi cha Yanga tuna wachezaji wazuri, lakini sioni mtu wa kumtuma kazi. Labda sasa hivi mtoto mdogo Mwenda ndiye tunaweza kusema tunamtuma kazi pale, anaweza akapoteza na ulimi ukamtoka kuitafuta. Lakini hawa ndugu zangu wengine tayari washakuwa na majina makubwa na nini, kwa hiyo wametumikia na wamenufaika na soka la Tanzania. Kama kuna uwezo wa kuenda sehemu nyingine, basi waende wakacheze soka sehemu nyingine. Yanga tupate wachezaji wengine wadogo wadogo kidogo.
Tumalize na hili, umeonaje mpira wa leo wa Simba Sports Club katika uwanja huu?
Sisi wapenzi wa mpira tumeona ni mpira mzuri, tumeona kama Ateba anafanya vizuri, ana morali nzuri, ana kila kitu. Ateba ni mchezaji ambaye ni complete package. Ukiangalia Zimbwe ni complete package. Tuna wachezaji wengi Tanzania sasa hivi tunaojivunia ambao wa ndani pia wapo ambao ni complete package, ambao wanaweza wakafanya matangazo, wanaweza wakacheza mpira, wana mionekano mizuri na vitu kama hivyo. Na wachezaji wa nje pia wanakuja kuleta morali kwa wachezaji wetu wa ndani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpira ulikuwa ni mzuri. Mpira tu sisi ambao tunapenda ile sanaa ya uchezi ya mpira, kwa sababu kuna mambo mawili hapa. Kuna swala la kupenda timu, lakini kuna swala la kupenda mpira. Si mimi kawaida yangu hata ndondo nikiona watoto hata wanacheza hata ile sodo lile mpira wa kuna nafurahi kuona tu jinsi wanavyodundisha mpira. Kwa hiyo mpira ulikuwa mbaya sana. Mpira ulikuwa mzuri, tukiangalia timu ya Ken Gold inashika mkia katika ligi yetu, lakini bado ni imeweza kucheza mpira. Tumeona donoa donoa. Sisi kama washabiki wa mpira tumefurahia ile sanaa ya uchezaji wa mpira.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, tuko pamoja.